Nafikiri pia kwa sababu timu inaendelea kufanya vizuri na ndio maana watu wanahamasika sana. Hakika. Unajua kwa nini? Sio kwamba tumeshinda yale mashindano ya CECAFA ambayo yameishia jana ndio kwamba labda inanipa matumaini, hapana. Mimi ni mtu ambaye nina imani na timu yangu way back. Kwa hiyo na matumaini makubwa kwamba ili kombe linaweza likabaki kwenye nchi yetu. Umenielewa? So mimi yani na matumaini makubwa. Of course huwezi kumlazimisha msanii ama huwezi kumlazimisha mtu na wewe, yani huwezi kumvalisha mtu uzalendo. Umenielewa? Lakini tu tunakumbushana kwamba hii ni nchi yetu. Moja kati ya best players ni Mohamed Hussein Zimbwe JR. Mimi nilikuwa naumia sana akiwa anachezea Simba, nampenda sana yule jamaa, namkubali sana. Hiyo jamaa akija Yanga, wasi anasema mzee, yule jamaa ni kijana sana na utaona atakachokifanya. Oh, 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 chani chani chani, oh, pamoja Afrika, oh, chani chani chani, oh, pamoja Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania. Let's show the world who we are.
Habari yako
Habari njema,
Malkia wa Nyuki?
nipo hapa. Mungu ni
Kuanzia hamasa zinaanza mpaka zilipofikia hatuja kukosa hata sehemu moja. Hongera.
asante, nashukuru, lakini pia zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa hicho kibali na afya njema.
Una neno lipi pia kwa wasemaji wengine wa klabu ambao unatamani pia wawe ni sehemu ya hizi hamasa za CHAN kwenye mechi ya ufunguzi?
Mimi naamini sisi wote ni Watanzania na tupo kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wenzetu tuweze kuwa pamoja katika siku ya tarehe 2 ambao tunakwenda kwenye ufunguzi wa hii michuano mikubwa, michuano ya CHAN ambayo inafanyika katika uwanja wa Mkapa, lakini pia tunakwenda kutengeneza historia kwa sababu sisi ndo host wa hii michuano, lakini pia sisi tukio kubwa la ufunguzi linafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ninachopenda kuzungumza ni kwamba nawaita Watanzania wote kwa wakati huu. Najua kila mtu ana majukumu yake. Mimi na majukumu yangu, mimi na kipindi hiki Tabora tupo kwenye usajili. Sawa, tupo kwenye usajili, na pamoja na kwamba tupo kwenye usajili, lakini pia kwenye jambo la taifa pia tupo. Tafsiri yake ni kwamba tumeona kwa sasa hivi tunaacha mambo ya haya, tunaenda katika swala zima la kitaifa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania wenzangu na watu wote kwamba wakati huu ni wakati wa kushikamana na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michuano hii tunakwenda kuibeba kwenye mabega. Sawa? Yaani tunakwenda kuibeba kwenye mabega na lazima tutengeneze historia kubwa ili hata wageni ambao wanakuja hapa kwetu wanajua kabisa kweli michuano Tanzania imefana. Tunajua yako mataifa matatu ambayo yanaandaa hii michuano, lakini siku zote lazima apatikanike mshindi, na ninaamini Tanzania tutachukua namba 1 kwa uandaji mzuri na mapokezi mazuri na hamasa nzuri ambayo inafanyika kwa ajili ya michuano hii. Tanzania lazima tutakuwa namba 1.
Wito wa wananchi ambao wanajitokeza kwenye hamasa, unadhani hiyo siku uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kujaa full house?
Mimi sina mashaka kabisa, uwanja wa Benjamin Mkapa utajaa. Na leo nimeota ndoto. Babu yangu mzee Mwagala leo kanijia usiku, kasema kabisa kombe la Chani linabaki hapa Tanzania na uwanja ule tunakwenda kujaza. Kwa hiyo ninachopenda kuwaita Watanzania wenzangu kwamba kwanza naombeni tukate tiketi mapema, kwa sababu kata tiketi zetu ndio nasema kwamba kipaumbele chetu cha kwanza, sawa? Tusisubiri kukata tiketi siku ya mwisho. Yaani ile siku ya Jumamosi tupange foleni pale Benjamin Mkapa, tupange foleni ya kuingia uwanjani, na sisi tunapanga foleni kukata tiketi. Kwa maana tuna siku 5 kuanzia leo. Hizi siku 5 tukizitumia vizuri kukata tiketi ni siku nyingi sana. Lakini tusipozitumia vizuri ni siku chache mno. Tajikuta siku ya Jumamosi tunakaa pale masaa matatu manne hujakata tiketi yako. Lakini vipi kama leo hii tukata tiketi zetu mapema, halafu Jumamosi tukaenda kushuhudia burudani? Kwa mimi rai yangu kwa Watanzania wenzangu ni tukate tiketi zetu mapema, tuendeni tukawasapoti vijana wetu. Jana nimeangalia mechi ya Taifa Stars na Senegal pale Karatu. Vijana wetu wamecheza vizuri sana na tukapata ushindi wa goli 2-1. Vijana wamecheza vizuri kwa spirit ile. Kombe la Chani lazima libaki Tanzania. Na ndio maana hata babu yangu mzee Mwagala kashaniambia kabisa kwamba kombe la Chani linabaki hapa. Yeah.
Sawa, mbali na hayo Christina Mwagala, mimi napenda unigusie angalau kwa uchache. Ulisema usajili wa bilioni 5 unaendelea na muda ukifika utakwenda kutangazwa. Ni nyota wangapi ambao mtakuweza kuwaongeza ndani ya Tabora kuhakikisha mnakuwa bora kuzidi msimu uliopita?
Kwanza tumeacha 90% ya wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Tumebakiza 10% tu. Na sisi usajili tumeshamaliza. Yes, shama tulichobakia sasa hivi ni kutangaza. Sawa? Kilichobaki sasa hivi ni kufanya nini? Ni kutangaza. Na tumefanya usajili wa haja. Usajili wa kiwango cha asali. Sawa? Yani unajua matajiri wa asali hatuna shombo. Bilioni 5 inakwenda kusema kabisa kwamba ubingwa unabaki katika mikono ya timu ya Tabora. Sawa? Kombe la Ligi Kuu NBC soka Tanzania Bara. Msimu ujao Tabora tunachukua. Michuano ya CRDB Bank Federation, Tabora United msimu ujao tunachukua. Mwanangu, tumesajili. Kuna timu naziona zinahangaika hangaika huko kutangaza. Nataka nione wamesajili kwa, lakini naona wachezaji ni wale wale siku zote ambao tumewazoea kuwaona. Hakuna, yani kifupi.
Kwa kusema hivyo wanaokota okota
Yani mpaka sasa hivi kwa kifupi sijaona timu imesajili kuizidi Tabora United.
mpaka hivi sasa.
Yani mpaka sasa hivi watu wa sijui wengine wanakesha huko wanasajili wanafanya nini? Sijaona timu iliyosajili zaidi ya Tabora United.
Hiyo Tabora ya moto sana.
Yaani ndio maana nimekwambiaje? Mimi hawa kila siku wanahangaika, oh tunashusha vyuma, tunashusha nondo, tunashusha mawe. Sijaona mchezaji hata huyu.
Tangia timu zimeanza kutambulisha wachezaji, sijaona timu ambayo imesajili zaidi ya Tabora. Kwa hiyo sisi tukisema tunaanza kusajili, kila mmoja atashusha wachezaji wake wote aliowatambulisha, atawashusha, alafu atainua mikono juu, atasema Tabora with a lot of you. Yeah.
Ulisema kwamba ukija kuzungumza kuhusiana na Offen Chikola dunia nzima itatikisika. Mimi napenda pia kufahamu ni kitu gani, sababu tangu siku ile nimepata shauku ya kujua kitu gani hiki ambacho Christina atakizungumza kiasi cha dunia kutikisika.
Wewe subiri muda ufike. Swala la Chikola mimi nimeliweka la mwisho huko. La mwisho. Namaliza jambo la kitaifa, nakuja usajili, alafu ndo la kwake mwisho. Sababu najua nikianza kuzungumza sasa hivi nitawavuruga. Tavuruga. Hapana kalika hapa.
Kuhusu Offen Chikola ukizungumza.
Yaani nikianza kuongea hapa hapa kaliki mwanangu. Kwa hiyo wewe mdogo wangu usiwe na pressure. Ngoja kwanza tudili na taifa. Tukishamaliza tunakuja kwenye mambo ya usajili. Nikishamaliza nitawauliza Watanzania, mko tayari kwa ajili ya hili jambo? Wakiniambia tuko tayari, nashusha nondo.
Lakini walisema wamemchukua kama mchezaji huru. Pengine hiko ambacho utakizungumza ni kipi?
Ndio tutajua hapo. Ndio tutajua. Muda ukifika tutajua sisi na wao nani zaidi.
Mimi nikushukuru.
Sisi ndo Tabora. Sawa eh? Sisi ndo Tabora. Vijana wapo Chacha Matiku, mkuu wa mkoa wa Tabora, ndo sisi hapa.